Moja kati ya stori ambayo kwa sasa hivi imezidi kuzua utata ni swala la mtangazaji wa michezo nguli kutokea Wasafi FM katika kipindi cha Sports Arena. Hapa anamzungumzia George Ambangile kuhusishwa kuweza kutua katika redio ya Clown FM yake Alikiba, na tuliona kabisa jinsi gani ambavyo Alikiba aliweza kufunguka haswa kuweza kuchukua baadhi ya watangazaji kutokea Wasafi FM. Tulimuona Hans Rafaeli, moja kati ya kijana mzuri sana ambaye anachambua sana michezo, lakini kuja kwa George Ambangile katika media ama radio ya Clown FM itaweza kuongeza kitu katika jopo la watangazaji wa michezo, haswa wachambuzi pale katika kipindi chao cha michezo Clown Sports, ambacho yuko Paul Mkai naye pia alikuwepo pale Wasafi FM, lakini mwisho wa siku tumeona akaungana na Hans Rafaeli na kuweza kutia mguu ndani katika media ya Clown FM katika kipindi cha Clown Sports. Sasa story kubwa ni zaidi ni kwamba George Ambangile, moja kati ya wachambuzi nguli kutoka hapa Tanzania wa michezo, na imekuwa ni kawaida sana kuweza kuhusishwa wakadha wakadha katika radio ya Alikiba, Clown FM, na tumeona kabisa jinsi gani ambavyo imekuwa sasa hii so story tena, na Waswahili wanasema kwamba lisemwalo lipo, kama alipo basi laja. Kwa hiyo pengine kama sio leo basi siku yoyote kwanza sasa George Ambangile tutamuona akiweza kuungana na kina Paul Mkai, kina Hans Rafael pale Wasafi FM, na pengine kwamba kama endapo ili dili litakamilika la George Ambangile kuweza kutia mguu Clown FM, basi moja kwa moja Alikiba atakuwa ameweza kulamba dume, yani kwamba kupata moja kati ya mtu sahihi kabisa katika kipindi cha michezo cha Clown Sports. Tunafahamu kwamba kuna watangazaji tofauti tofauti ambao ameweza kuwanasa Jemedari Saidi kutoka EFM Sports HQ, lakini pia Geoffrey kutokea EFM, lakini pia Hansi Rafael kutoka Wasafi kama nilivyokuambia, Paul Mkai kutoka Wasafi, lakini pia Pablo Almasi, kijana ambaye sasa hivi ni miongoni mwa vijana ambaye anafanya vizuri sana katika upande wa michezo akitokea Manara TV. Kwa hiyo kitu ambacho watu wanajiuliza kwa sasa hivi, yuko wapi George Ambangile? Mbona kimya George Ambangile? Asikiki tena Wasafi FM. Yuko wapi? Maswali ni mengi sana. Kuna wengine kusema kwamba George Ambangile ndo tayari ameweza kuondoka Wasafi na kwenda Clown FM, lakini sasa tukumbuke kwamba tarehe 20 Alikiba pamoja na Clown wana jambo lao. Pengine huenda ndo siku rasmi ambayo ataweza kutambulishwa George Ambangile, na kama itakuwa ni yeye basi itakuwa ni smash sana kwa Alikiba kuweza kumpata mchambuzi mzuri kama George Ambangile, moja kati ya chambuzi bora kutokea kwangu ambaye napenda sana kuona uchambuzi wake George Ambangile wakati akiwa Wasafi. Na in short kwamba bado hatujaaminishwa kwamba kabisa yes ameondoka, lakini ukimya wake unazidi kuacha maswali mengi sana vichwani mwa watu, huku wakiamini kwamba tayari George Ambangile ameweza kuondoka Wasafi FM. Lakini pia tulimuona hata Salim Kikeke wakati anaulizwa kuhusiana na Clown kuweza kumchukua George Ambangile, alikuwa kama na kigugumizi fulani hivi, namna kuweza kushindwa kuweza kutaja uhalisia kuhusiana na wao kuweza kuipata saini ya George Ambangile, na ilikuwa ni ngumu sana kwake yeye. Of course ni ngumu sana kwa watu kuweza, haswa mtu ambaye yupo katika hicho kitu kutaja kwamba yes ni sahihi ama sio sahihi. Kwa hiyo ilikuwa ni kigugumizi, na kigugumizi chake kimepelekea baadhi ya watu kuamini kwamba yes George Ambangile tayari ameweza kusainiwa Clown FM. Hata mimi kipindi kile nilizungumzia hii story na imekuwa ikihusishwa sana, na huenda sasa hivi imekuwa ni true story kwa sababu ukimya wake hatumuone katika Sports Arena. Tunaona kina Ahmed Abdalla, tunaona kina Anuali Binde, tunaona kina Hans Nasli, tunaona kina Ricardo Momo mzee wa Kudele, tunaona na watangazaji wengine wengineo, lakini kwake hii imekuwa ngumu sana kuweza kuisikia sauti yake, na tulikuwa tunaona kabisa jinsi gani ambavyo walikuwa wanafanya kuna cooperation fulani hivi between yeye Hans Rafael pamoja na George Ambangile. Mimi naitwa African Voice na hii hapa ni Top Mastory, signing out, bye bye.